Ya the 12 keys to the kingdom, ufunguo 12 za ufalme. Last Sunday nilianza na introduction na nikawapatia ufunguo moja ambayo ni maombi. Nikasema hata kama kutakuwa na ugumu wa aina gani, ni vizuri kufanyisha maombi kazi, ni kwa sababu maombi pekee ndiyo yatakupa jibu. Ijapokuwa tulisema maombi ndiyo jibu kwa kila kitu, lakini inafanyaga Mungu akuonyeshe jibu hiyo ingine ni nini. Bwana asifiwe. Nikawaambia historia ya wakati kulikuwa na njaa katika nchi ya Israeli. Danieli akamuomba Mungu, akaambiwa hapa sasa toka kwa maombi na uende kwa wazee wa Gibeoni. Bwana asifiwe. Uwaulize wanataka nini, ni kwa sababu wao ndio wamefanya kuwe na njaa. Na wakati alifanya hivyo, kukanyesha mvua. Sitaki nirudi kwa ufunguo ule wa kwanza. Leo ninataka niingie kwa ufunguo wa pili ambao ni mzuri, na ufunguo wa pili unaongea kuhusu prayer of agreement. Last Sunday tuliongea kuhusu prayer alone. Leo tunaongea kuhusu prayer of agreement, ombi la makubaliano. Kunaweza kuwa tu ni ombi, lakini ombi la makubaliano lina nguvu zaidi ya maombi tu ya kawaida. Tukikuja hapa kila mtu aombe kivyake, na hii korona ishike sana kwa sababu imezuia tuwe tunashikana mikono. Ombi la makubaliano lina nguvu zaidi. Wakati tumekuja mahali hapa tunasema wacheni tusimame sisi wote tuombe kwa sababu fulani, hiyo jambo inatendeka. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu tumeomba kwa makubaliano. Wakati tunaongozwa kwa maombi, tunaambiwa sasa msimu huu watu wa Kenya wacheni tuombe siku 7, hiyo inafanya kazi. Ninafurahia Rais wa Tanzania, wakati korona iliingia alisema sisi tunamwamini Mungu, lakini kuna kitu kimoja alikosea akafanya, hakuweza kujua wakati wa Mungu. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani aliambiwa jirushe, akasema huu si wakati wa kujirusha. Bwana asifiwe. Rais wa Tanzania alijirusha. Sasa korona imepepea Tanzania, ripoti iko kila mahali, lakini alierevuka akasema ameitisha maombi ya pamoja ya mfungo. Bwana asifiwe. Hiyo ni hekima, ijapokuwa shida imezidi na imeongezeka. Wakati rais anaitisha maombi ya kujifunga, Mungu hawezi ghairi. He will not despise a contrite spirit. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ijapokuwa Tanzania kuna korona, ile uamuzi ambao Magufuli alifanya na mshikane na mimi, mtaona itafanya kazi.
Amen.
Si kawaida tu wakati watu wa Mungu wanaitana. Kwa hivyo wakati tunaomba ombi na makubaliano, hili ni nzuri. Wakati uko na ugumu, mpendwa, ita mwenzako na umwambie nisaidie kuomba katika jambo hili. Wakati mmekubaliana wapendwa, jambo hilo ninakwambia linafanya kazi. Kuna kijana mmoja ambaye nilikuwa ninasoma wakati nilikuwa nasoma vitabu vyangu, alikuwa ameamua kwenda kuvisit wazazi wake. Wakati aliamua kuvisit wazazi wake, akaita marafiki wake wampeleke. Wakati marafiki wake walikuja, wakachukua gari ili waweze kujiendesha. Walipokuwa wanajiendesha, shida ikawa ngumu, ni kwa sababu hawa vijana walikuwa ni walevi, na kwa sababu walikuwa ni walevi, walikuwa wamekunywa pombe kupindukia. Wakati walikuwa safarini kwenda kusalimia wazazi, kukawa na ajali barabarani, wakazunguka kwa mzunguko mkubwa, kwa sababu walikuwa kwa spidi ya juu, gari lao likabingirika. Wakati lilibingirika, yule rafiki wa jamaa huyu ambaye alikuwa anapeleka kuona wazazi wake akafariki hapo hapo. Huyu kijana ambaye alikuwa anaenda kwa wazazi wake akawa inakoma kwa muda mrefu. Wakati alikuwa inakoma kwa muda mrefu, na ujue wale watu ambao wanajua, watu ambao huwa inakoma, unaweza kufa ama unaweza survive. Jamaa akawa kwa koma kwa zaidi ya muda wa miezi 7, hatingizi masikio, hatingizi mguu na hakufi. Amekaa namna hiyo. Jamii yao walipojua siri, kulikuwa na mchungaji katika ile jamii, akawaambia sasa lazima tutosheke na hali hii na ifike mwisho. Kile kitu tunastahili kufanya sasa ni kushikana kama jamii, na wakati tunashikana kama jamii, tunaenda kuomba ili ndugu yetu aweze kupona. Na wakati waliitana, wakashikana mikono. Waliposhikana mikono, wakamwombea kijana huyu kwa maombi ya makubaliano, jamaa akapiga chafya.
Amen.
Alipopiga chafya akaanza kumove macho yake. Alipomove macho yake, hali yake ikawa ya kawaida, na kwa sababu alikuwa inakoma kwa miezi 7, kumbe hata ajali ile iliyokuwa imempata already.
Alikuwa amepona majeraha, lakini koma haijamwachilia. Ilikuwa inangojewa watu wafanye jambo. Bwana atukuzwe. Mungu ameangalia, ameona ni kama vile unaweza funga kuku mahali alafu uifungue isahau ilikuwa imefunguliwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kukosa ufahamu, jamaa akawa inakoma, lakini mifupa yake imetengenezwa, imepona. Akawa ametengenezwa majeraha ambayo alikuwa nayo amepona, lakini kitu moja ambacho kilikuwa kimesalia sasa ni watu wakuje wamfungue. Katika kitabu cha Matthew 18 and verse 19, sikia vile Yesu alisema, anasema, "Again I say to you that if two of you agree on earth concerning anything, anything," Bwana asifiwe, concerning anything, if two of you shall agree concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. Bwana asifiwe. Wawili wenu watakapokubaliana kwa jambo lolote, lolote, unasikia inasema nini? Lolote, haijakuwa specific ni jambo gani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa kuna siri sana na mjue wapendwa, jambo hili ambalo linaambiwa ni lolote, watu wawili wanaweza shikana na wakuombee jambo ambalo halistahili. Bwana asifiwe. Inasema lolote. Ushike hapa kama Mkristiano, ninataka niwafungue macho ili wakati wengine wanashikana mkono huko, wakati mapepo yanashikana na kuinuka kinyume na kanisa, na sisi tunakuja tunashikana, tunasema mambo yote yale mapepo yameongea kinyume na sisi, na sisi tunakubaliana yafunguke, na inafunguka rahisi. Bwana atukuzwe. Lazima tujue hii siri, ni kwa sababu ufalme wa giza unajua hii, lolote mtakaloshikana mkubaliane watalifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unafanya hivi inakuwa nzuri, ni kwa sababu wakati unasumbuliwa na jambo unaweza kuwa na tatizo la aina fulani. Umesumbuliwa na jambo ambalo unaona jambo hili halitoki, ninajaribu kuomba peke yangu na haliishi, nitafanya nini? Utakapokubali utafute mtu mwingine muombe, jambo hili linaenda kufika mwisho. Bwana asifiwe. Jamaa mmoja akasema alikuwa na rafiki, na huyu rafiki yake walikuwa wanapendana sana, na kwa sababu walikuwa wanapendana, alikuwa anampigia simu anytime, anamuuliza uko namna gani. Siku moja akampigia simu, akasikia jamaa anakimbia kwa simu, akamuuliza kwani unakimbishwa? Akasema mimi sijui nimefanya nini, kila mara ninajikuta nikikimbishwa na askari, sijui nimefanya nini, lakini kila mara ninajikuta ninakimbishwa na askari. Askari hawa hawanipei amani. Jamaa anakimbishwa, akaambiwa sasa mahali utafika mwisho, ninataka tuongeleshane. Akasema si mara moja, si mara mbili na si mara tatu, askari wamekuwa wakinikimbisha kila mara, ninajikuta nimewekwa pengu, nikipelekwa jaji anasema sina hatia, lakini amekimbishwa, anajikuta ameshikwa, akaambiwa sasa hii kitu itafika mwisho. Ule jamaa pasta ambaye ni rafiki yake, kwa sababu alijua siri, akamwambia ninataka tuombe, na sasa tunaomba maombi ya kukubaliana. Wakashikana mikono, akamwambia kufukuzwa na askari na kukimbishwa kila mara kufike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Jamaa alipokuwa anaandika kitabu ama anapeana taarifa ile, ilikuwa ni miezi 4 ya amani, anasema sijawahi kimbishwa tena. Hata wewe hiyo shida ambayo inakukumba, jambo hilo ambalo unaona limefika mwisho, kama utamjulisha Mungu itakuwa nzuri. Bwana atukuzwe. Wakati huyu jamaa alikuwa inakoma, wale yule mchungaji aliita watu wa familia. Alipoita watu wa familia, akawaambia tunaenda kuomba kwa umoja. Wakati waliomba kwa umoja, akaanza kuquote scripture ambazo zina nguvu. Akaquote John 10:10, akasema the thief does not come except to steal, to kill and to destroy, but I have come that they might have life and have it in abundance. Bwana atukuzwe. Unapoquote maneno ya aina ile, inatia maombi ya kukubaliana nguvu. Jamaa akiwa inakoma akaanza kuamuka, kwa sababu walijua siri. Shetani haji ila aibe, aharibu na auwe. Na kwa sababu sasa tumejua siri, huyu ambaye ako inakoma, tunamtabiria Yesu alikuja ili awe na uzima nawe nao teletele. Wakiwa wameshikana mikono namna hiyo, jamaa akapiga chafyu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ilikuwa imegojea tu mshikane. Jambo hilo linakusumbua, linagojea tu mshikane, ni kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Wakaendelea kuquote, wakasema Psalm 118 and verse 17, wakatia maneno yale muhuri, wakasema.
Tumeshikana mkono, Mungu mufungue. Na kuambia kama wangeshikana mkono angefunguliwa. Bwana tukuzwe. Na hii ni sensitive sana. Unaona, wakati mtu wenyu amefinyika kwa ugonjwa na mambo tofauti, watu wa nyumbani wanapokusanyika, wanakusanyika na wanasema mwathani nĩtwamuohora rĩu. Bwana atukuzwe. Anakaaga wale wanajua historia, anakaaga. Hebu sema maombi ya kukubaliana, na lazima tutaifanyisha kazi hii kanisani, ni kwa sababu ni vizuri. Wakati tutaifanyisha kazi itakuwa nzuri. Hiyo biashara ambayo inakusumbua, umekuwa ukijaribu jambo hili, unajaribu lingine na unaona halifanyi. Ndiyo nilisema nitawafunza mambo ya ufunguo tofauti, na kuna ufunguo ya maombi ni nzuri, maombi ya kushikana mkono tutaifanyisha kazi, lakini hatutumii ufunguo moja kama watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ndiposa nilisema ni ufunguo 12. Kwa hivyo ya kwanza ni maombi, ya pili ni maombi ya kukubaliana. Tutakapokuja tukae chini, hiyo itakuwa nzuri. Wakati mtumishi wa Mungu anasema watu waombe, na hii ilinipea uoga, nikaona kabisa hata watu wa Mungu wakati watashikana waongee kinyume na huduma, inakuwa ni shida sana kama mchungaji hataomba. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia iko wazi inasema chochote chochote mtakachoshikana mikono muombe, mtatendewa na Baba yangu akiwa mbinguni. Kwa hivyo hii itakuwa siri. Wakati mtaona nitakuwa ninawaita hapa mbele tunashikana mikono, inabidi tufunguishe mambo yale yamefungwa na watu wengine sirini. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu tusipojijua, mchungaji mmoja alikuwa anaomba na mtu na wakashikana mkono, na kwa sababu alikuwa ameanza kupewa unabii na mambo ya ndani kabisa, akaanza kuwa anatabiri. Jamaa mmoja kwa sababu alikuwa ni muasi kanisani, akamwambia hebu tuombee karama. Akasema wacha tushikane. Na kwa sababu huyu jamaa muasi ndiye aliyeitisha maombi, akaanza kuomba. Wakati walishikana, alikuwa anaomba kinyume na mchungaji. Siku zilipoenda, mchungaji akaanza kuona, sioni maono niliyokuwa ninaona, ndoto nilizokuwa ninaona sizioni. Kwa nini? Chochote chochote mtakachoomba mkiwa mmekubaliana, lazima watu wa Mungu wajue siri. Bwana asifiwe. Ili wengine wanapoomba na nyinyi mnaenda mnaomba mkiwa mmekubaliana, ni kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Watu wanaweza kuja na wakemee hata kunawiri kwako. Bwana asifiwe. Wengi wetu wakati unafanikiwa unapost kila kitu kwa social media, ukiwa na kitenge mpya, kakiatu kazuri ulinunua. Bwana atukuzwe. Ni kazuri, lakini pia wewe unapoposti hiyo umake sure umeiombea na uambie Mungu, ninaomba unilinde. Bwana atukuzwe. Mimi ninapostigi picha hata za watoto wangu, ninaweka scripture hapo juu inasema msicheze na hawa, malaika wao ameangalia Mungu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo yeyote ambaye ako na shida na hiyo anaona hawa malaika wao ako tayari kuwalinda. Bwana atukuzwe. Hata ajaribu kurusha mishale, anajua umeshinda. Bwana asifiwe. Si vibaya kujienjoy katika dunia hii. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu mbinguni hatutaenda kwa madaha, mbinguni hatutavaa vitenge, tutavaa nguo nyeupe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unavaa nguo smart, ni vizuri ukapost kwa Facebook, lakini ujue ya kwamba maombi ya kukubaliana yako. Bwana atukuzwe. Dada mmoja akawa amenawiri, akawa anapost vitu zake zote. Wakati alikuwa anapost vitu zake, watu wale wengine ambao ni marafiki, kwa sababu alinawiri sana kanisani, wakaona kana kwamba huyu mtu ameingia uchawi na ushirikina. Wakashikana mikono, wakaanza kusema, Mungu tunaomba uondolee huyu dada kiburi. Hawakuomba na nia nzuri, walikuwa wanafikiria, wanajificha, wanasema huyu dada ameingia kwa nguvu za giza, tunaomba ummalizie utajiri ule. Bwana atukuzwe. Wakati walishikana, dada akaanza kurudi chini. Haitakuwa hivyo kwetu, kwa sababu tutajua siri. Wakati shetani anarusha mishale, wakati watu wanainua vinywa vyao kinyume na sisi, tunageuza zinakuwa baraka katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hatutaweza kuinukiwa bure. Na tukubali, tutakapokubali mambo yale, wapendwa, tutafinyiliwa na nguvu za giza, lakini ni vizuri tujue siri, na ndiposa Yesu mwenyewe akasema na akatupea siri. Ni vizuri kuomba, na kuomba haifiki mwisho. Kuna mambo ambayo ni magumu na yanahitaji nguvu zaidi. Yesu akasema aina hii ambayo inakusumbua, aina hii ya kukauka kwa biashara, aina hii ya mapepo haiendi tu isipokuwa wewe uombe na ufunge.
Msingi wetu wa last time nilipokuwa ninaweka foundation, ili ujue unaweza omba siku 21 lakini ushindwe kufukuza pepo. Unaweza omba siku 30 lakini ushindwe kuombea biashara yako iinuke. Unaweza omba zaidi na uombe lakini uone jamii yako haisimami. Unaambiwa aina hii haiendi tu isipokuwa kufunga, kula na kunywa. So hiyo ni ufunguo moja ambayo pia tutaiona leo, ni kwa sababu ni vizuri, lakini leo ninataka tutie bidii sana kwa maombi ya pamoja. Na ujue wapendwa, ninaposema watu huomba na wanaomba vibaya, hata kama mumeomba vibaya, unakuta jambo hili limetimia kwa sababu ya umoja wenu. Ninamaanisha nini? Watu wengi wanauliza, mchungaji, are you sure about this? Hii kitu unaongea iko sure? Hebu tuingie na wewe katika kitabu cha Genesis 11 5 to verse 8 ili uweze kujua mambo haya ni mazuri. Lakini kwanza tukianzia Mark 29 ndio inasema, 9:29 inasema pepo ya aina hii haiendi tu isipokuwa kwa kula, kufunga, kwa kujifunga, kula na kunywa. Lakini wacha niwaonyeshe, hawa hawakushikana kwa nia nzuri, hawakushikana kwa nia nzuri. Mungu alisema wakati aliumba mwanadamu, endeni muzaane na muongezeke, mutawanyike duniani kote. Bwana asifiwe. Lakini wakati wanadamu waliweza kukuja mahali pamoja, wakaona hatutatawanyika vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Kwanza amemaliza dunia yote na inaelekea kuwa dunia ilimalizwa kwa maji. Walipoona dunia imemalizwa kwa maji, wakawa na kiburi, wakasema hiyo kutawanyika ndiyo imeleta shida. Sasa siku ingine Mungu akijaribu kutumaliza, tunaenda kushikana namna hii, tutengeneze mnara mrefu ili wakati gharika itakuja tena haitaweza, ikifunika milima haitafunika mnara wetu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo mwanadamu anakuwa na pride kuliko aweze kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Pride ile inamfanya atafute solution ama plan B kwa shida yake, na Yesu ama Mungu ndiye plan A, ndiye plan B na ndiye plan Z yetu. Bwana asifiwe. Hebu sikia vile Biblia inasema hapa. Genesis 5 verse Genesis 11, sorry, 5 to verse 8. But the Lord came down to see the city and the tower which the sons of men had built. And the Lord said, "Indeed, the people are one, and they all have one language. And this is what they begin to do. Now nothing that they propose to do will be withheld from them." Bwana asifiwe. Nothing that they propose to do will be withheld from them. Hakuna kitu ambacho wamekusudia kufanya ambacho kitazuiwa kwao. Come, let us go down and there confuse their language, that they may not understand one another's speech. So the Lord scattered them abroad from there over the face of all the earth, and they ceased building the city. Bwana asifiwe. Wakati Utatu Mtakatifu uliteremuka ukawatawanya, wakati walitawanywa wakawacha kubuild ile tower ambayo walikuwa wanataka kubuild. Watu wengi husema wakati lugha zao zilitawanyika na umeitishwa lami huko juu, unapeleka nyundo. Wakati umepeleka nyundo, fundi anakuuliza uko na ujinga mingi, nimekuitisha lami na wewe unalete nyundo. Ikawa imeleta matatizo, mapenzi ya Mungu yakatimia. Sasa kila mtu akatawanyika akaenda kama vile mapenzi ya Mungu ilivyokuwa. Bwana asifiwe. Wakati watu wameshikana, haijalishi kama ni nia nzuri ama ni nia mbaya wako nayo, watakaposhikana jambo lile linatendeka. Bwana asifiwe. Kwa nini ninasema hivyo? Hebu angalia the Trinity. Mungu wetu ni mmoja, lakini ni Utatu Mtakatifu. Wakati wanafanya jambo wakiwa pamoja hivyo, linatimia haraka, na ndiposa tukaamrishwa, endeni muwafunze watu, muwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ni mmoja, God is one but he works as Trinity. Bwana asifiwe. Anafanya kama Utatu Mtakatifu, ni kwa sababu wakiwa pamoja vile kuna nguvu nyingi, ni kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu ilivyo. Na wakati na sisi tutajua hiyo siri, wapendwa, kile kitu tutaomba tukiwa kwa pamoja, kama ni kanisa, Kama ni mmoja wetu ako na shida, tutakaposhikana mikono na tukubaliane, Mungu wetu anaingilia kati. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaingilia kati na inatimia. Ni kwa sababu maombi ya pamoja ina nguvu sana. Hebu angalia katika kitabu cha John 17, wakati Yesu alikuwa hapa duniani na ikafika wakati wake wa kuondoka, kuna ombi ambalo aliomba na akasema, ombi hili ninaomba kwa sababu ya watu wangu, ninaomba ili kufanyike nini? Hebu tusome pamoja katika kitabu cha John 17 verse 11, usikie vile inasema. Inasema hivi: "And now I am no more in the world." Mimi si yuko duniani tena. "But these are in the world." Wanafunzi wangu ama Wakristiano wako duniani. "And I come to thee, Holy Father. Keep through thine own name those whom thou hast given me, that they may be one as we are one." Bwana asifiwe.
Amen.
Wasaidie hawa wawe kitu kimoja kama vile sisi tuko kitu kimoja. Bwana asifiwe. Wakati Yesu alikuwa anaongea, alikuwa anasema, "I and my Father are one." Hiyo inaonyeshana agreement. Bwana atukuzwe.
Amen.
Inaonyesha umoja ambao wako nao, na kila kitu ambacho mtakitaka mkiomba kwa jina la Yesu, kwa sababu yeye na Baba ni kitu kimoja, inatimizwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii haizuii. Hebu angalia katika kitabu cha Joshua 23 and verse 10, usikie vile Biblia inasema, "One man of you shall chase a thousand, for the Lord your God is he who fights for you as he has promised." Bwana atukuzwe.
Amen.
Mmoja wenyu atafukuza 10,000. Eh? Mmoja wenyu atafukuza elfu. Ukiangalia Deuteronomy 32 and verse 30 inasema, "How should one chase a thousand and two put 10,000 to flight, except the Lord their rock had sold them and the Lord had shut them up?" Mmoja atawezaje kukimbisha 1,000 na wawili wakimbishe 10,000 kama si Bwana atawapeana mikononi mwenyu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu ambaye anafanya jambo hilo. Mmoja akimbishe 10,000, wawili wakimbishe, mmoja akimbishe 1,000, wawili wakimbishe 10,000. Lakini ni Mungu ambaye mtamjulisha, akishaona umoja wenyu, jambo hilo litendeke. Amen.
Amen.
Ecclesiastes 4 and verse 9 inasema, "Two are better than one because they have a good reward for their labor. For if they fall, one will lift up his companion. But woe to him who is alone when he falls, for he has no one to help him up." Verse 11 inasema, "Again, if two lie down together, they will keep warm. But how can one be warm alone? Though one may be overpowered by another, two can withstand him, and threefold cord is not quickly broken." A threefold cord is not quickly broken. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe utakuja uombe hapa peke yako, uombe maneno ambayo unaomba, lakini tutakaposhikana wawili ama watatu tuanze kuomba na kukiri maneno, inaambiwa kamba hiyo haiwezi katika haraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atatia maneno yetu nguvu, na kila kitu ambacho tutakiomba, kama ni kanisa hili tunataka likue, tutaomba kwa pamoja. Kama ni fundraising tunataka ifanikiwe, tutaomba kwa pamoja. Na wakati tunaomba kwa pamoja, wapendwa, Mungu wetu anaenda kusimama pamoja na sisi. Amen.
Amen.
Yesu mwenyewe alijua hii siri. Wakati alihudumu na akawachagua wanafunzi 12. Alipomaliza kuwachagua wanafunzi 12, wakatiwa kazi waende wafanye. Alafu akaita kikosi kingine cha wanafunzi 70. Alipoita wanafunzi wengine 70, akawaambia hii kazi si mchezo, mavuno ni mengi lakini wafanyikazi ni wachache. Lakini ili muwe na nguvu, hauwezi enda peke yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu sikia katika kitabu cha Luke 10 and verse 1 vile inasema, "After these things, the Lord appointed 70 others also and sent them two by two." Bwana asifiwe.
Amen.
Akawatuma wawili wawili. He sent them two by two before his face into every city and place where he himself was about to go. Akawatuma wawili wawili kwa sehemu zile alikuwa aende. Bwana asifiwe. Hebu angalia, hii ni siri Ambayo mpaka askari wanaijua. Ushaona askari ametumwa peke yake, madam amepewa bunduki, ako Nairobi ndani, anasema yeye ni askari ako na G3. Wakati vijana wataangalia waone yako peke yake, hiyo G3 hataiona tena. Bwana atukuzwe. Lakini wakiwa askari wawili, mmoja akiwekwa chini, huyu mwingine atakuwa ametiriga bunduki na anapiga risasi. Bwana atukuzwe. Hata kama watavamiwa, at least ile mlio itasikika na watakuja kusaidiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa peke yako utashindwa, lakini tukishikana ushirika, na hiyo ndiyo maana ya ushirika na maombi ya ushirika, kile kitu tutaomba, ijapokuwa utakuwa umefinyiliwa, tukiomba kwa pamoja, Mungu anaenda kusikia maombi yale na anaenda kukutimizia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila kuomba kwa pamoja, wapendwa, tutashindwa na ulimwengu wa giza, lakini tunaposhikana inakuwa nzuri. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ni ufunguo ya pili. Ukiwa unaomba, kuomba kwa kawaida ni ufunguo moja, lakini ukiweka maombi ya kukubaliana, hiyo ni ufunguo ya pili. Amen.
Amen.
Ufunguo ya tatu niguzie kwa ufupi ni kujifunga. Aina hii ambayo mumejaribu kuomba na haiendi, haiondoki tu isipokuwa kwa kufunga, kula na kunywa. Kwa hivyo hiyo ni ufunguo ya tatu. Ninataka niwafunze, tutaenda mpaka ufunguo ya 12. Kwanza tunaanzia chini, mambo yale tunaonaga ni kawaida, maombi ya kawaida. Amen. Alafu tuingie kwa maombi ya kukubaliana, alafu tuingie kwa maombi kama yale tulikuwa nayo Januari ya siku 21 ya kujifunga. Kwa hivyo tuko kwa njia nzuri ya kutumia ufunguo za ufalme, na sijui tukimalizia 12 kama mambo yetu itakuwa imefungana tena. Bwana asifiwe. Kama mambo yako haitabadilika, unastahili kuhama kanisa hii uende, ni kwa sababu sijui utakuwa unafanyisha nini kazi. Bwana asifiwe. Hii tumeifanyisha practice. Mimi mwenyewe mambo haya ndiyo ninayafuataga na ndiyo yamenipatia ushindi. Kwa hivyo ushindi huu ninataka ni transfer kwenyu na utakuwa mzuri, ili wakati tunaomba wapendwa, tutakuwa washindi. Wakati mtu ni wa Mungu, ukianza kufanyisha mambo haya kazi, utaanza kuona ugumu wa mambo ya dunia. Watu wa dunia wana shida sana, na wakati mtu wa Mungu anaomba, unakuta mtu wa Mungu anapitia ugumu mwingi, si kwa sababu tofauti. Unapojua haki na uifanyishi kazi, Mungu anaanza kukupitishia kwa ugumu mpaka ujue haki. Last time niliwaambia yule ambaye anajua ukweli na haifanyishi kazi atapigwa viboko vingi. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mwimbaji ni wa gospel, lakini ili aende pale juu anapigana vita vikali sana. Lakini mtu ambaye ametoa wimbo ya kawaida na ni ya dunia, unaona ana hit na anatoa albamu ingine na ingine bila ugumu wowote. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ambao tunamcha Mungu tunastahili kujua siri za ufalme na tuingie ndani, na wakati tutaingia ndani zaidi, Mungu wetu anaenda kutupatia nguvu na tunaenda kushinda. Ni kwa sababu ufalme wa Mungu, the kingdom of heaven suffers violence. Kama wewe unaitanishwa na ufalme wa Mungu, the kingdom of God suffers violence and only the violent will take it by force. Kwa hivyo usikae tu useme mimi sita apply ufunguo yoyote, sitafanya chochote, nitakaa hivyo niombe tu kawaida na sitafanyisha ufunguo hizo zingine kazi. Utabakia mahali pale bila kujijua na mambo yako ikauke. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Esther alijua ndiyo tuko katika ufalme wa ugeni, tumechukuliwa mateka na mfalme Ahasuerus katika Medo-Persia, na sasa Wayahudi wameambiwa wanafaa kuuawa. Mimi kama mke wa mfalme, ijapokuwa niko katika nyumba ya mfalme, niko katika amani na wengine wanaweza uawa na mimi nibakie, lakini ninataka nijue siri moja, ili watu wangu wasiuawe, ninaenda kumkuta mfalme. Bwana asifiwe. Wafalme wa Persia walikuwa wanajiita King of Kings, walikuwa na kiburi kingi sana. Angekutokelea namna hii aseme uawe, hata kama wewe ni mke wake, hakuwa anaangalia kando. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaangalia kesi ya Vashti na Esther. Wakati Vashti alikataliwa, Vashti hakuwa ameasi vile mume wake alikuwa anataka. Vashti alikataliwa kwa sababu ya kiburi ya mume wake. Bwana asifiwe. Ona wewe mutumia ungirwo uke wĩine wĩ njaga rĩ, nĩ ũkũina mbere ya arata. Alikuwa arrogant ama alikuwa assertive? Alitumia akili na akaona hapa Siwezi imba nikiwa uchi, ona we no uine wĩ mũiru. Bwana atukuzwe. Watu wengi wanaangaliaga Vashti wanaona kana kwamba aliringa, ti gwĩtĩĩa etĩire, nĩ style ĩrĩa erirwo oke nayo. We nĩwe ũgũka kũina mbere ya arata arĩa angĩ wĩnjaga hau ũguo ta mũgũrũki. Bwana atukuzwe. Akaona tutigũthiĩ style ĩyo. Bwana asifiwe. Hebu ambia huyo mwingine, nimejua hiyo sikuwa ninajua. Esther alipokuja akajua hata mimi sijaokoka, nikienda kwa mfalme wakati ekeheri-inĩ akiwa mahali pake amejiweka ako isolated hapo, nikienda nitauawa. Na walikuwa wanabeba kachuma hivi, asipokuguzisha hiyo kachuma hata ukiwa mke wake. Kwa hivyo angeangalia aseme ona gatumia gaka nĩkanogetie nikoragwo anyite mũtirimo ũguo. Bwana asifiwe. Lakini Esther akajua siri, akajua sitaenda na ujinga, nitatumia ufunguo ya tatu ambayo ni kufunga kula na kunywa.
Mhm.
Alipofunga akaenda kwa mfalme. Mfalme hata kabla akujue kachuma akamwambia, hata nusu ya ufalme ninaweza kukupatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hajaomba hata hajasema ni nini imemlete, lakini akaambiwa hata nusu ya ufalme ninaweza kukupatia. Hata wewe ukijua siri ya maombi ũngĩhinga ũguo, customer marĩũkaga makauga na ona ciana ciakwa nĩngũkũrehera wa mũthoni na ndũmwĩrĩte ona ciana nĩ ũkuoha.
Mhm.
Bwana atukuzwe. Unamshuka anasema ona ciana ciakwa ĩ nĩngũkũrehera.
Mhm.
Nimeona tunaweza endeshana na wewe biashara ĩyo baba tũrambanĩrĩirie mwaka ũyũ ndĩna ũngĩ Uganda na Tanzania na tũgũthiĩ nawe.
Mhm.
Bwana asifiwe. Na nĩwe ũkũrũgamĩrĩra na ndigũkuoha, utakuwa unasimamia ukiwa mahali huko, kwa sababu uko na mambo yako, unapata kibali kwa sababu ya kufunga kula na kunywa.
Amen. Amen.
Danieli akajua siri hii, akajua sasa hapa si kuongea tu.